Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Mratibu wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro, Hao Kipolelo, anawatangazia wapenzi, mashabiki na wanachama wa Yanga kuwa umoja wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro umeandaa safari ya kwenda Afrika ya Kusini kutoa hamasa kuisapoti Yanga katika mchezo wa marudiano dhidi ya Mamelodi Sundowns utakaopigwa katika mji wa Pretoria nchini Afrika Kusini tarehe 5 mwezi wa 4 2024. Safari ya kwenda Afrika Kusini itaanzia Msamvu Morogoro tarehe 1 mwezi wa 4 2024 saa 12 asubuhi. Kurudi ni tarehe 6 mwezi wa 4 2024. Nauli ya kwenda na kurudi ni shilingi 640,000 tu. Wapenzi, wanachama na mashabiki wa Yanga wa mikoa ya jirani Dodoma, Singida, Pwani, Iringa, Mbeya na Songwe mnakaribishwa kujumuika pamoja na wanayanga wa Morogoro kwenda kuishangilia Yanga nchini Afrika Kusini. Twende kibabe Afrika Kusini, Mamelodi hatoki. Mwanayanga atakayehitaji kwenda Afrika Kusini apige simu kwa mratibu wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro, ndugu Hao Kipolelo, kwa simu namba 0784707067 au 0715128888. Young Africans, daima mbele, nyuma mwiko.
Habari yako mwanamichezo, rafiki namba moja wa burudani na michezo, nikimaanisha mtazamaji wetu wa J&R Mtita TV. Lakini hapa kwenye Sports Info tuna vingi sana vya kuvijadili kama unavyofahamu. Kama bado hauja subscribe, subscribe YouTube channel yetu, na kikubwa zaidi tuna discuss vile ambavyo vinakuwa vinaendelea katika vilabu vyetu hapa nyumbani ambavyo vinashiriki kwenye michuano ya kimataifa na ligi kuu Tanzania bara, nikimaanisha Simba na Dar es Salaam Young Africans. Leo tumekuja hapa kwa ajili ya kudiscuss kwa pamoja, mimi na mwenzangu Clinton Epmark, lakini nawe mtazamaji wetu wa J&R Mtita TV, kwa sababu una nafasi ya kutuma maoni yako hapo chini. Tetesi za usajili ambazo zinaendelea, tunafahamu sio dirisha kubwa la usajili hivi sasa, lakini wala sio dirisha dogo la usajili, lakini usajili bado unazungumziwa, timu zikijipanga hapo kuelekea kwenye dirisha kubwa la usajili, vikiwa tayari vimeanza kuangalia baadhi ya wachezaji ambao wanaweza kuja kuwasaidia kwenye majukumu mbalimbali ambapo ya kuweza kuwafikisha katika malengo wanakuwa wamejiwekea katika misimu husika. Klabu ya Dar es Salaam Young Africans na Simba Sports Club zimeingia katika purukushani za kugombania mchezaji mmoja, tetesi zikisemekana kwamba mchezaji kutoka klabu ya Al Hilal Omdurman ya pale Sudan anaitwa Ibrahim Imoro akiwa anahitajika bwana na wekundu wa Msimbazi, lakini Dar es Salaam Young Africans. Huyu mchezaji ataenda kuwasaidia vipi vilabu vyote viwili kama ikitokea akisajiliwa Dar es Salaam Young Africans na Simba Sports Club? Au pia ni nani ambaye anaonekana kwenda kumzidi kete mwenzake na kuweza kupata nafasi huyu mchezaji kwenye kikosi hiko husika, kiwe kikosi cha mwalimu Miguel Gamondi au kikosi cha mwalimu Abdelhak Benchikha. Bila kusahau mchezaji bwana anacheza beki wa kushoto. Kwa hiyo ni nafasi kwa Dar es Salaam Young Africans ya Joyce Lomalisa pamoja na Nickson Kibabage. Kwa upande wa Simba ni Mohamed Hussein M15. Clinton Epmark, sio wakati wa usajili kama nilivyosema mwanzo, lakini tetesi za usajili zikiwa zinaendelea kwa asilimia kadhaa.
Naam Babu Ali. Kabisa.
Ibrahim Imoro mchezaji kutokea klabu ya Al Hilal ambao pia hawa bwana msimu unaokuja watashiriki katika ligi kuu Tanzania bara. Wameomba kucheza ligi kuu ya kwetu, ligi bora kabisa, ligi namba 5, namba 6 barani Afrika kwa hivi sasa.
Kabisa.
Huyu ni mchezaji wa aina gani? Kidogo takwimu zake ziko vipi na wanaenda kufaidika vipi hivi vilabu kama watampata huyu mchezaji?
Yes, Babu Ali, kama ambavyo umejaribu kuweza kuzungumza awali kwamba hivi sasa si kipindi cha usajili, cha dirisha la usajili, lakini sajili bado zinaendelea kuweza kujiweka tayari kuelekea katika dirisha kubwa la usajili. Tunafahamu hivi sasa ligi yetu ya ligi kuu ya NBC iko katika raundi ya duru la lala salama. Kwa hiyo kila timu inaangalia ni sehemu gani ambapo wameona kuna mapungufu, na mara nyingi zaidi kipindi cha dirisha la usajili kimewekwa kwa ajili ya kuweza kutambulisha kikanuni sasa wale wachezaji ambao washakwisha kuweza kuwasajili. Unaweza kumsajili mchezaji Babu Ali kabla hata dirisha lijaweza kufunguliwa, tayari ushakwisha kumalizana naye mchezaji. Kilichobaki tu ni kuweza kutambulishwa sasa. Kwa hiyo tukitazama hivi sasa vilabu vyetu Simba na Yanga bado hatujafikia katika dirisha la usajili, lakini tayari washakwisha kuanza kuona namna gani ambavyo wanakwenda kuweza kutengeneza timu zao kuelekea kwenye msimu ujao, kulingana na wachezaji ambao wako nao na kulingana wachezaji ambao huenda hawatakuwepo kwenye vilabu vyote viwili vya Simba na Yanga. Kwa tetesi za hivi sasa kupitia kwa Ibrahim Imoro ambaye ni mchezaji huru hivi sasa. Alikuwa ni mchezaji wa Al Hilal lakini mkataba wake ulivyomalizika hivi sasa yupo huru. Kwa hiyo kama Young Africans ama Simba watafanikiwa kuweza kumpata Ibrahim Imoro, ni watakwenda kumpata free kabisa bila maokoto Babu Ali. Na Simba ndo alikuwa wa kwanza kuweza kuhitaji huduma ya Ibrahim Imoro, lakini Young Africans wameweza kuliingilia kati baada ya kuweza kung'amua kwamba Simba wanahitaji saini ya Ibrahim Imoro. Na Young Africans washakwisha kuanza kumnyapia na washakwisha kuanza mazungumzo naye kuona namna gani ambavyo atakwenda kutua Young Africans, huku bado mazungumzo ya Joyce Lomalisa na Young Africans yakiwa yanaendelea. Wanasema kuna uwezekano huenda Joyce Lomalisa akaweza kuondoka mwishoni mwa msimu kwa sababu mkataba wake unaelekea kumalizika na wanaonekana bado hawajaridhiana kuendelea Lomalisa kucheza Young Africans kwa sababu mkataba unaomalizika lazima kuwe na mazungumzo ya pande mbili, Young Africans na Joyce Lomalisa, kuona namna gani ambavyo thamani yake itaongezeka Lomalisa ili endelee kusalia Young Africans, na Young Africans wanaangalia huduma ambayo ameipata kwa Joyce Lomalisa, je, itawashawishi viongozi kuweza kuongeza pesa kwa Joyce Lomalisa? Kwa kadri ya muda unavyozidi kwenda na namna ambavyo wanajadili kwa namna gani ambavyo atasalia, lakini pia viongozi wa Young Africans wanatazama plan B. Kama Lomalisa akifeli kuongeza mkataba, basi yupi awe mbadala wa Joyce Lomalisa? Ndio amemtazama Ibrahim Imoro kuweza kuwa mbadala wa Joyce Lomalisa kama Joyce Lomalisa atakataa kuweza kuongeza mkataba ndani ya Young Africans. Sasa tutazame Ibrahim Imoro, historia yake ikoje, lakini pia ni mchezaji wa aina gani na atakwenda vipi kuisaidia Young Africans. Ibrahim Imoro ni mchezaji wa taifa la Ghana na ashakwisha kucheza kwenye timu ya taifa ya Ghana, ashawahi kuitwa mara tatu na ashawahi kuitwa kwenye kikosi cha Ghana under 20 na ashawahi kucheza, na ni mchezaji ambaye anacheza upande wa kushoto, yani left back, beki wa kushoto, yani ni namba 3, na mguu wake zaidi ambao anapenda kuutumia ni mguu wa kushoto kama ambavyo ilivyo kwa Joyce Lomalisa ama kwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Huyu ni mchezaji ambaye ana umri wa miaka 24 mpaka hivi sasa, bado ni kijana mdogo kweli kweli.
Bado sana huyo.
Babu Ali amezaliwa tarehe 2 ya mwezi wa 10 mwaka 1996 kama sikosei, ndio ameweza kuweza kuzaliwa. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye bado ana umri wa miaka 24, lakini pia ameonekana kuwa na mchango mkubwa kweli kweli. Nirekebishe Babu Ali hapa, sio 1996, ni mwaka 2000 ndio mwaka ambao, mwaka 1999 ndio mwaka ambao amezaliwa. Kwa hiyo mpaka mwezi wa 10 mwaka huu anakwenda kuweza kutimiza miaka 25. Kwa hiyo kwa Young Africans atakwenda kuwa ofa kwa sababu Joyce Lomalisa mpaka hivi sasa ana umri wa miaka 30 mpaka hivi sasa, tayari ameshakwisha timiza, na aliweza kuzaliwa tarehe 18 ya mwezi wa 6 ya mwaka 1993 Joyce Lomalisa. Na kwa upande wa Mohamed Hussein Zimbwe Junior, kwa upande wa Simba Sports Club ana umri wa miaka 27. Kwa hiyo ukitazama Mohamed Hussein na Lomalisa bado umri umekwenda. Kwa hiyo Ibrahim Imoro bado ni ana advantage kubwa kwa Yanga na Simba Sports Club. Hususan Young Africans, kama Joyce Lomalisa atakwenda kuondoka kwa sababu ndio mchezaji wa kimataifa. Kwa lazima Young Africans waweze kureplace mchezaji wa kimataifa, kwa sababu mchezaji wa ndani wanaye Kibabage ambaye amekuwa na performance bora zaidi kwenye michezo ya ligi kuu, ashakwisha kucheza mpaka hivi sasa ametoa assist 4 za usaidizi wa mabao. Ni mchango mkubwa ambao ameonyesha Kibabage. Kwa hiyo Young Africans kama watakosa kuweza kupata huduma ya Joyce Lomalisa, mbadala sahihi ni Ibrahim Imoro, naye ana control nzuri Babu Ali, namna ambavyo anapiga cross, ana advantage mbili, anaweza kupiga cross lakini pia anaweza kumaliza mapana uwanja kama Kibabage. Kwa hiyo ni mchezaji kama Young Africans watakwenda kumpata, basi wanakwenda kuweza kupata faida. Sasa tutazame performance yake ikoje sasa kwenye vilabu ambavyo amepita. Msimu wa mwaka 2021 mpaka msimu wa mwaka 2023 alicheza Asante Kotoko na aliweza kufanikiwa kucheza michezo 70, Babu Ali 75 na akaweza kufunga mabao 5. Kwa hiyo unaona ni mchezaji mbali tu na kuweza kutoa assist, pia ni mzuri zaidi kwenye kufunga. Lakini kuanzia atue katika timu ya Al Hilal amekutana na ushindani mkubwa sana Babu Ali wa kuweza kuipambania namba, na ndio maana mkataba wake ulivyomalizika alipewa mkataba wa mwaka mmoja. Al Hilal ikaachana naye, kwa hiyo hivi sasa yuko mchezaji huru. Kama Young Africans watakwenda kumpata ama Simba Sports Club, cha kwanza kwa upande wa Yanga watakwenda kupunguza gharama ambayo wangetoa pesa nyingi zaidi kupata mchezaji ambaye yuko na mkataba, kuweza kuvunja mkataba wake, kwa anakwenda kumpata Ibrahim Imoro akiwa kama mchezaji huru. Kwa hiyo ni rahisi sana kwa wao, wanapunguza kwanza mapato na matumizi ambayo wangekwenda kumtumia kuweza kumpata mchezaji mwingine. Lakini cha pili wanakwenda kureplace nafasi ya Joyce Lomalisa kama hatoendelea na Young Africans. Kwa hiyo ni advantage ambayo watakwenda kuipata Young Africans. Lakini cha nne ni mchezaji mdogo zaidi, ana umri wa miaka 24, kwa hiyo ni potential nzuri hususan kwenye masuala ya kifedha zaidi. Huenda akionyesha performance bora Young Africans watakuwa na dirisha kubwa zaidi la kuona namna gani ambavyo wanaweza kutengeneza pesa kupitia Ibrahim Imoro Babu Ali.
Sawa sawa. Upande wa Simba Sports Club tunaona hii nafasi bwana ni nafasi ya Mohamed Hussein Zimbwe, na tumeona performance yake ni nzuri sana, hana majeruhi ya mara kwa mara, na pia tumeona hata mtu ambaye anakuja mbadala wa Zimbwe anakuwa anamwacha mbali kwenye performance, yani kama 100% ya performance ya Zimbwe, backup yake hata kufikia nusu inakuwa bado hawezi kuifikia.
Kabisa. Kabisa.
Kuna tabu yoyote ambayo ikitokea kama ataenda Simba Sports Club anaweza kuipata kwa beki huyu mkongwe ndani ya Simba ambaye amecheza michezo mingi,
Yes, kwa upande wa Simba Sports Club kwangu mimi bado na imani kwamba anakwenda kuweza kukutana na ushindani mkubwa sana kwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Kumbuka ndani ya Simba Sports Club Mohamed Hussein Zimbwe Junior ameweza kusimika nafasi yake kwa kiasi kikubwa zaidi, namna ambavyo wamepita walinzi wengi upande wa kushoto, lakini bado hakuweza kumchallenge kwa kiasi kikubwa yeye kuweza kupata namba. Alipita Asante Kwasi Babu Ali ambaye alikuwa na umbile kubwa zaidi, lakini pia alikuwa anafanya kazi kubwa sana kwenye kuzuia na kwenda kushambulia, lakini bado Zimbwe Junior akaweza kupata nafasi. Tumeona hivi sasa mara nyingi Israel Patrick Mwenda anacheza hiyo namba, lakini bado impact au end product Mohamed Hussein uko juu kuliko wengine wote. La ukimtazama Ibrahim Imoro akitua ndani ya Simba Sports Club bado anakwenda kukutana na mtu ambaye ana upinzani mkubwa kweli kweli, kwa sababu Mohamed Hussein Zimbwe Junior ni mchezaji ambaye yuko complete kwa kiasi kikubwa wa Bwali. Kwanza ana full control, lakini pia ana speed, lakini anaweza kumaliza mapana ya uwanja na akapiga V-pass watu wakafunga, na pia anaweza kupiga cross na watu wakaweza kufunga. Ndiye mchezaji ambaye fullback ya kushoto hata Taifa Stars mara nyingi zaidi yeye ndio anasimika ile nafasi, yani anacheza muda mwingi zaidi kwa sababu ya ubora wake na si kitu kingine. Kwa hiyo so far Ibrahim Imoro kwangu mimi eneo au timu ambayo kwake itakuwa ni rahisi zaidi yeye kuweza kupata namba huenda ni Young Africans, kwa sababu ukimtazama Kibabage mara nyingi zaidi anaiofa Young Africans baada ya kuweza kumaliza mapana ya uwanja na si kwenye kupiga cross. Kwa hiyo kabisa kuna mechi ambazo unahitaji cross kuliko hata kuweza kumaliza mapana ya uwanja.
mshambuliaji zaidi.
Unakutana na timu ambayo mara nyingi sana inazuia, inacheza low block. Ni ngumu sana wewe beki kuweza kuvuka walinzi na kuweza kupiga V-pass. Mara nyingi zaidi itahitajika kuweza kutumika cross ili washambuliaji waweze kupiga vichwa na kuweza kutengeneza second ball kwa viungo washambuliaji waweze kupata mabao. So far naiona nafasi ya Ibrahim Imoro ndani ya Young Africans na si Simba Sports Club.
Sawa sawa. Sasa labda imetokea Joyce Lomalisa hayupo kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, anaweza kuvaa viatu alivyokuwa yuko navyo Joyce Lomalisa kutokana na aina ya mchezo, mchezaji mwenyewe alivyo. Tunafahamu jamaa ana control nzuri sana na ndio sifa yake kubwa, anapiga cross sahihi.
Kabisa.
Yani Lomalisa anaweza akavuka mstari wa kati kidogo tu, wachezaji wakajipanga, wanajua kabisa hii ni cross ambayo inapigwa. Yani ana control moja Ya ajabu, anaweza kukaa pia na mpira mguuni, lakini pia amekuwa akihakikisha kwenye kukaba yuko vizuri, japokuwa spidi hana. Tumeona kwenye nafasi ya mshambuliaji kinara wa kati mpaka sasa hivi mtu kama Fiston Kalala Mayele hajatokea ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Upande wa mabeki sasa, full back wa kushoto atavaa viatu vya Joyce Lomalisa kama ikitokea akaondoka.
Yes, Babu Ali, hiyo iko wazi kabisa kwamba Joyce Lomalisa, na ndio maana hata kwenye ishu za mikataba zimeonekana kuwa changamoto zaidi, kwa sababu dau ambalo anahitaji yeye Young Africans waweze kulifikia, Young Africans wanaona kwamba watakwenda kupata hasara kwa sababu mchango wake kwenye kikosi cha Young Africans si kwa thamani hiyo ambayo yeye anahitaji kuweza kupatiwa ndani ya Young Africans, kwa sababu tukitazama kwenye michezo ya hivi karibuni tumeona bado anakuwa si chaguo namba moja la kocha Miguel Gamondi. Baadhi ya mechi anapewa yeye, baadhi ya mechi anapewa Kibabage na kwenda kuanza, na tumeona mechi ambazo anapewa Kibabage anakwenda kuweza kutekeleza majukumu ipasavyo ya mwalimu. Na licha ya hapo, Babu Ali, ukitazama umri wa Joyce Lomalisa tayari ashafikisha umri wa miaka 30. Umri umekwenda Babu Ali. Kwa hiyo ni ngumu yeye kuweza kupambana na vijana, na ndio maana changamoto kubwa sana ambayo anaipitia Joyce Lomalisa ni spidi, ana kasi. Na ndio maana inatokea kwamba akishafika hata katikati ya uwanja anapiga cross, kwa sababu anajitambua kwamba anajijua mwenyewe kwamba si mchezaji ambaye ataweza kuwatoka mabeki wachezaji wanne watatu wa timu pinzani na yeye kuweza kukimbia kwenda kuweka mapana ya uwanja. Ni mchezaji ambaye kasi yake ni ndogo zaidi, hata kwenye timu inaposhambuliwa akiwa katika eneo la katikati inakuwa ni ngumu zaidi Joyce Lomalisa kuweza kukimbia kuweza kukava nafasi yake na kuweza kuokoa. Kwa hiyo so far na imani kwamba Ibrahim Imoro akitua ndani ya Young Africans anaweza kuvaa viatu vizuri kabisa vya Joyce Lomalisa kwa namna ambavyo takwimu zipo. Kwa hiyo mpaka sasa unaona Joyce Lomalisa hana hata pasi za usaidizi zaidi ya 5 ndani ya Young Africans. Kwa hiyo unaona bado ni mchezaji ambaye amezidiwa hata na Kibabage kwenye pasi za usaidizi. Kibabage ana pasi za usaidizi 4. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni international player, lakini bado namba zake hazimpi thamani ambayo anahitaji kupewa ndani ya Young Africans. Kwa hiyo so far na imani kuna nafasi kubwa sana Joyce Lomalisa kuondoka mwishoni mwa msimu na kuweza kutua Ibrahim Imoro.
Sisi ya kwetu ni macho tu, tetesi hizi kama zitatimia, tuone kati ya Dar es Salaam Young Africans na Simba Sports Club nani ambaye anaweza kwenda kuiwini saini ya Ibrahim Imoro ambaye sasa hivi yuko free akiwa ametokea katika klabu ya Al Hilal ya pale nchini Sudan. Pointi ya msingi kwa yote ambayo tumeyajadili, tuachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapo rafiki namba 1 ya burudani na michezo, tukimaanisha hapa hapa J&R Mtita TV. Lakini tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii on Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Na udhamini mkubwa sana tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa msimu wa masomo mwaka 2024, na interview tayari zinafanyika pale shuleni kila siku kuanzia saa 3 asubuhi na kuendelea kwa gharama ya shilingi 20,000 za Kitanzania, kasoro siku ya Jumapili. Kwa wakazi wa Dar es Salaam, form zinapatikana Msimbazi Center Ilala kwa shilingi 20,000 za Kitanzania. Unaweza kutembelea ukurasa wao wa Instagram kwa jina moja la @SullivanProvostSchools. Tembelea website yao ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye Mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.